Nakupenda na nitakupenda milele. Usijali mpenzi wangu Mwantumu, mimi mwenyewe najisikia furaha sana kuwa na wewe kwenye maisha haya. Hakika hii ndio itakuwa nafasi yangu ya mwisho ya kumbuguzula huyu dogo na kumharibu sura kabisa, asitamanike, asiwe na sura nzuri tena. Na kama nitashindwa kufanya leo hii, basi nitaupa moyo wangu vidonda vya muda mrefu. Haiwezekani mdada mdogo aniibie mke wangu, aniibie kipenzi changu cha roho. Hili swala haliwezekani. Leo namfilimba ulembe Sam.
Kitundu! We Kitundu! Kitundu! Huyu fala yuko wapi? Kitundu!
Naye kashaniharibia mchongo hivyo tena. Mimi nilitaka nimalize kabisa huyu kijana, nisimuone kwenye macho yangu, kwa sababu haiwezekani. Demu ambaye mimi ni roho yangu, nampenda kupitiliza, alafu mtu anamchukua tu kwa sababu eti yeye ni mwana mfalme.
I say Kitundu! Kitundu!
We nakuja. Alafu sasa ona, waangalia wanachokifanya. Yaani wanajua kunusha roho, wakiniona tu wanashikana na love bite kwenye shingo, kwa mdomo ndo wanalishana. Mimi tu bwana niondoke, nisije nkalia bure tu hapa. Hivi punde tutakuwa na hafla kubwa sana kwenye falme hii ya Bokasa ambayo inahusu harusi kubwa ya kifalme. Mfalme Bokasa baba yangu anamuoa Amanda. Baada ya hafla hiyo, harusi hiyo kubwa ya kifalme itafuata ya kwetu mimi na wewe Mwantumu. Nitakuwa na furaha sana siku ambayo nitahalalishwa kuwa wewe ni mke wangu wa halali na utakuwa malikia mke wa mwana mfalme Sam Cheupe. Kusema kweli, hizo mimi ndo zilikuwa ndoto zangu za miaka yote. Miaka nkenda na nkenda nilikuwa naota hizo ndoto. Hakika leo naona kabisa zinakwenda kuwa kweli. Mimi mwenyewe nitafurahi sana Sam kama hiyo siku itatimia. Hakutakuwa na pingamizi lolote Mwantumu, na vile tayari nishakutambulisha kwa baba yangu. Ni kusubiri tu hafla ya baba ipite, halafu baada ya hafla ya baba itafuata ya kwetu, lazima itimie. Mtukufu Malkia, mke wangu kipenzi Amanda, hawa unaowaona hapa ni askari wangu. Huyu mmoja mwenye ndevu mbili anaitwa Kitundu na yule mwingine mwenye upara anaitwa Kombo. Toka muda mrefu sana wapo hapa kwenye jumba la kifalme kama askari. Sasa nimewapa jukumu moja tu la kukulinda wewe, kuhakikisha unakuwa salama muda wote, na nimewaambia kwamba kama ikitokea umepata tatizo, umepotea, basi na wao wapotee, na kama utauliwa, umekufa, na wao wafe. Nimewapa jukumu hilo. Kwa hiyo usije ukashangaa hizi siku zinazoendelea wanakufuata nyuma nyuma. Lazima wahakikishe unakuwa salama muda wote, mke wangu. Asante sana mtukufu mfalme kwa kuimarisha usalama wangu. Ndio maana nakupenda sana we baba. Nakupenda mfalme Bokasa. Na mimi nakupenda sana pia mke wangu Amanda, kipenzi changu, malikia mtukufu. Nitahakikisha unakuwa salama siku zote ambazo utasalia katika himaya hii ya mfalme Bokasa. Nakupenda sana pia. Askari!
Eh?
Mbona mnaitika kinyonge? Vipi, hamjala?
Tumekula mfalme.
Askari! Mfalme. Safi. Sasa jukumu la kumlinda malikia mtukufu kipenzi cha mfalme Bokasa Amanda ni la kwenu sasa. Hakikisheni mnamfuata popote pale anapokwenda. Aidha akitaka kutalii ngome nzima hii ya mfalme Bokasa, kwenda mahali popote pale ambako usalama wake utakuwa ni mdogo, hakikisheni mnakuwa naye papa tu papa, abaki salama huyu. Na kikomo chenu kitakuwa ni pale tu atakapotaka kuingia chumbani kulala, kupumzika na mume wake, kwa sababu ya Wewe mimi nimekwambia umalizie.
Mite vyango.
Hebu punguza mihemko wewe.
Hapana.
Shenzi nini? Kwa hiyo hakikisheni mnaifanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa, sawa?
Sawa mtukufu mfalme
Sawa mtukufu mfalme.
Haya.
ndugu yangu.
We Kitundu, umeelewa? We mwenzangu ndo unakuaga na mambo mengi wewe. Kuna sometime unakuta sijui dishi linayumba,
Yaani badala ya kufanya kazi uliopewa unaanza kwenda unakwenda huko kule. Wewe unatakiwa uweke kichwani saizi akilini mwako ujue kwamba kazi uliokuwa nayo ni kumlinda Malkia. Sasa nimeona pale tumepewa kazi muda sio mfupi, umeshaondoka. Umekaa umeambiwa ukae upande wa kulia, najikuta tu mimi niko peke yangu upande wa kushoto. Hakikisha hufanyi mihemko bwana, usije ukaniingiza kwenye matatizo ujue.
Kombo, wewe nyamaza, kaa kimya, tutaongea baadaye. Kwanza mimi mwenzako ndo sikusikii kabisa, kwa maana nasikia upepo mtupu. Mke wangu, hawa ndo watakuwa marafiki zako kwa sasa, kwa muda ambao utakuwa mbali kidogo na mimi, lakini wakati ambao tutakuwa wawili, hawa watakuwa mbali nasi. Sawa mke wangu eh?
Ni sawa tu mme wangu. Sasa mjomba Mchumari, yule jamaa anaenda kutuchoma kweli ujue. Nakumbuka bado hatujafanikisha zoezi letu, ndo kwanza tumeanza. Sasa kama anakwenda kwa mfalme Bokasa kumwambia ukweli, maana yake ni kwamba ishu itabumbuluka. Tunafanyeje sasa? Maana jamaa kashaondoka na haelewi chochote. Mimi tayari nishaanza kuona wasiwasi, kuwa na wasiwasi mkubwa. Yule akienda kuzungumza haya mambo, sidhani kama tutabaki salama sisi. Tutakuwa tumekwisha. Kwishnei. Tunafanyeje mjomba?
Naye bwana mdogo una ukeng'entela sana. We mbona unakuwa na ukeng'entela hivyo Shemtoi? Hebu tuliza nafsi. Yule bwana ndiyo kaondoka, na najua akiondoka hapa moja kwa moja lazima aende akajisalimishe kwa Bi Kachala ama Mfalme Bokasa akamwambia ukweli wa mambo. Lakini hataweza. Hataweza. Mimi kadoga mimi mtozile kaita kabika kabika mkangule kabika mimi na mvuta vinyanya mchezi na vile vile kabika. Hataweza kwa lolote Shemtoi. Niamini mimi.
Hataweza kivipi mjomba Mchumari? Usilegeze tu domo kirahisi rahisi kwamba hataweza. Yule mzee Zumbe mdomo wake ni mwepesi sana. Anazungumza kitu chochote kile, hata ujali lolote lile. Yaani we imagine mtu swala la kupika mboga tu linamfanya ashaliti kambi. Kashaliti kilinge, kaondoka. Na lazima aende akaongee haya mambo. Sasa wewe unavyosema hataweza, hataweza kivipi? Kivipi? Nielekeze vizuri nielewe ili na mimi nisiwe na wasiwasi. Bado moyo wangu na wasiwasi mkubwa.
Namvuta kilemba namlegeza makongoro, vyakalegeza mlo makaunga alonge kwa mfalme, namlogeza namtegenda namlega namvuta hataweza kuongea lolote, niamini mimi. Tayari nishaanza kumpigia ramli na kila kitu kitakuwa. Shemtoi, wewe kuwa na amani. Yule tumruhusu aende, atakwenda kwa mfalme na atakavyotaka kuongea kitajulikana huko. Wewe usiwe na wasiwasi, wewe toa shaka, niamini mimi, sawa? Nishaweka vitu vyangu sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitu ambacho atakiweza Zumbe. Isha kumlonga kale. Hawezi kuongea ushuzi huo mbele ya mfalme.
Okay, sawa. Mimi nakuamini sana mjomba. Toka enzi na enzi mimi nakuamini wewe ni kiboko ya viboko wote, kiboko ya waganga wote katika kasri hii ya mfalme Bokasa. Lakini tusije tukaangukia pua. Kuwa makini.
Nilitaka nishangae mzee Zumbe, babangu mkwe. Unakuwaje kimya namna hiyo? Ina maana ulikuwa hujui kwamba mwanao tayari kashafika kwenye jumba la kifalme na yuko tayari kumtumikia mtukufu mfalme kama mke malikia katika ngome hii ya mfalme Bokasa? Hapana, nafahamu kila kitu kinachoendelea mtukufu mfalme. Lakini mimi nataka nikwambie ukweli tu. Huyu Amanda uliokuwa naye wewe, huyu Amanda I say, bado sijakuelewa mzee Zumbe. Umesema huyu Amanda niliyekuwa naye nini? Nasema hivi, huyu Amanda huyu uliyekuwa naye weye mtukufu mfalme, huyu Amanda